Za uokoaji zinaendelea na juhudi za kuondoa vifusi na mizigo katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam leo ya tarehe 23 Novemba mwaka 2024. Hii yote ni kufuatia kuporomoka kwa jengo wiki iliyopita, ambapo poromoko hilo lilitokea tarehe 16 Novemba mwaka 2024 huko Kariakoo, tukio ambalo limeleta simanzi kubwa kwa taifa zima na sio tu kwa wale ambao waliwapoteza watoto wao, ndugu, jamaa na marafiki, bali hii ilikuwa ni kwa taifa zima la Tanzania. Ripoti za kwanza zinaonyesha juhudi hizi zimeokoa maisha ya watu kadhaa, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha ajali hiyo. Chanzo kamili hakijapatikana, japo watu wa Kariakoo wanasema jengo hilo lilianza kuongezewa underground kwa chini, huku mwenye jengo hilo hakutoa taarifa kwa wafanyabiashara wake ili kuwapa tahadhari kwamba anaongeza underground hiyo ili kusitisha biashara, lakini yeye alifanya kimya kimya na kupelekea jengo hilo kuanguka. Lakini pia katika tukio hili, yule ambaye anamiliki jengo hili amesema atafidia kwa wale watu wote waliopata matatizo, kuwalipa. Hiyo yote itakuwa ni kuwalipa, japo haiwezi kurudisha uhai wa watu waliopotea, lakini kwa namna fulani amesema atafanya ili wale watu ambao biashara zao wamepona, lakini biashara zao ndo hivyo tena, watapata fidia. Hivyo ndivyo mwenye nyumba ambavyo amesema akizungumza na chombo kimoja cha habari.